Bila shaka uko vizuri popote pale ambapo inatazama ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana katika wasaa mwingine muhimu kabisa. Kwa leo ni wasaa muhimu zaidi, si tu kwako lakini kwangu personally, kwa huyu ambaye nakwenda kuzungumza naye. Nina historia muhimu sana kwangu mimi kwa namna ambavyo nilikuwa namfahamu Joseph Haule Professor Jay. Kaka, mambo vipi?
Bana, safi sana.
Nilitaka nikwambie kabla hatujaongea, sikutaka nikwambie nje ya kamera, nikwambie hapa.
Ndio.
Ilikuwa ni 2001.
Mm.
Natakiwa nijiunge na kidato cha 4.
Mm.
Sorry, nataka nijiunge na kidato cha 6 Msoma Tech.
Mm.
So niko Bunda pale nasimamia pool table ya kaka yangu ambaye ninamfuata.
Mm.
So niko pale wakati huo Machozi Jasho na Damu ndio imetoka, unajua. Album inalia kila sehemu.
Mm.
Sasa ulikuja Bunda.
Yeah.
Enzi hizo ulikuja na Bwana Misosi, bado underground.
Mm.
So ile show ilifanyika kwenye chuo cha walimu Bunda.
Mm.
So katika wale wasanii wa kwanza kwanza kuperform na tape zetu nilikuwepo mimi pale.
Okay.
Well, so yeah, kwa hiyo ile kwangu ndio ilikuwa show kubwa kwa sababu unajua profesa anakuja pale mwanzo mwanzoni, ile watu wanaingia ingia ile kuchangamsha genge pale, sisi tuna perform na nini.
Yeah.
Kwangu mimi ni historia ambayo sitakuja kuisahau. Lakini sasa nyuma ya hapo mimi kwetu ni Ngudu Kwimba, wilaya ya Kwimba, Mwanza.
Ngudu. Yeah.
Sasa kulikuwa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ni mtoto wa OCD, mkuu wa polisi, unajua ni watu wakubwa wilayani pale, wako vizuri na nini.
Mm. Sana.
So nilikuwa naenda pale kuchill kwa sababu mimi nimetoka na familia ya kawaida sana.
Mm.
So tulikuwa tunasikiliza Kubwa Kuliko album ile, funga kazi, yeah.
Mm. Funga kazi. Mm.
Mwanzo asubuhi mpaka jioni. Kwa sasa mimi wewe ni mtu muhimu sana katika namna ambavyo nilikuwa naielewa na kuifuatilia Bongo Flava.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nasema ni furaha mno leo kuzungumza na wewe hapa Professor.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Na uzuri ni kwamba huzeeki ndugu yangu. Siri ya urembo nini?
Ah, bwana umaskini tu. Lakini kikubwa ni mazoezi kidogo, kujimix kidogo, lakini unajua ukitaka kuzeeka unazeeka tu.
Okay.
Ukiamua kuwa dingi tu mzee ukaacha mzee ukafuga kitambi huku mzee na nini, yani inakuwa hivyo. Of course vitambi vinakuwepo, kuna vingine vinakuwa vigumu sana kutoka.
Mhm.
Lakini unajitahidi tu kula kula vizuri, na of course saizi wife kidogo ananisaidia ku control.
Okay.
Mimi nilikuwa mbovu sana wa misosi, naweza nikarudi saa 9 nikapiga msosi.
Oh.
Yaani kisikia kanjaa kidogo tu sitaki tumbo langu lipate shida la utupu. Yaani lazima nitie kitu. Lakini siku hizi amenifundisha mpaka saa moja moja hivi, 2, ikizidi sana saa 3.
Mm. Okay.
Nakula, lakini usiku pia nakula chakula laini kidogo. Naweza kapiga salads tu ikawa poa. Kwa hiyo hiyo, lakini umenikumbusha sana Bunda, nakumbuka ilikuwa bonge la show ile pale chuoni mzee, ilikuwa hatari.
Unakumbuka eh?
Na ile pool table naikumbuka kwa sababu ile ndo maskani, yani vijana wote wanapatikana hapa. Na tulipita kwenye PA pale pa tukasimama ile, unajua matangazo ya barabarani mnapita pale mnasalimia, nimeikumbuka sana.
Ah, okay. Okay. Yeah, lazima upite.
Kwa hiyo yani umenirudisha nyuma da, long times.
Bwana Misosi mlipatapataje enzi hizo?
Bwana Misosi, wakati ule mimi niko natoa albamu ya Machozi Jasho na Damu, nilikuwa tayari nimeshaanza kufanya kazi Mobitel Tanga.
Mm. Oh.
Kwa hiyo Bwana Misosi alikuwa bwana mdogo tu yuko Tanga kule.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuwa, unajua Tanga wakati kulikuwa na vilingi kadhaa vya muziki.
Mm.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Five Brothers, kina Nasma nani Nasa na wenzake.
Okay.
Walikuwa wanatengeneza kama competition za muziki, matamasha mbalimbali ya muziki. Yaani kama talent show hivi nini na nini.
Mm.
Kwa Bwana Misosi nilimfuma kule, nikamwona anapenda muziki lakini ana energy, ana power, afu alikuwa na confidence sana.
Yeah.
Kwa nikawa nimemchukua kama artist wangu atakaye ni backup. Wakati hata hajatoa Nitoke Vipi, alikuwa bado mdogo.
Yeah. Alikuwa na kipusa.
Alikuwa na Kipusa.
Eh.
Na Kipusa ameitoa ndo akiwa tayari ameshajimix na mimi.
Okay.
Na mimi nilimuencourage sana aweze kufika pale. Lakini pia alikuwepo Agosti Wakaya, alikuwepo Mr.
Mm.
Ebo Enzizo, Mungu amlaze mahali pema, kina Dani Msimamo na wengine wengi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba nilimchukua nikasema da dogo, naona kama unaweza. Naye alikuwa anapenda kila nikienda sehemu yupo. Nikamwambia twende basi ukanifanyie backup, akakariri nyimbo zangu akawa. Kwa hiyo nilikuja naye akiwa kama backup artist wa kwangu, yeah.
Okay. 2004 Musoma, hapo nilikuwa nimeshaanza kufanya kazi Victoria FM.
Haya Victor.
Ulikuja na Ulikuja na Chidi Benz.
Mm.
Chidi alikuwa mbabe sana. Kumbuka kuna mtangazaji mwenzangu anaitwa Mbibo, walizinguana sijui ni nini. Chidi enzi hizo ulimpataje yeye?
Unajua kuna wakati hapa Dar es Salaam Billicanas walikuwa na show yao moja hivi Jumapili, inaitwa nini sijui ilikuwa inaitwa ya vijana, yani hao ambao saa 2 imeisha hiyo show watu wanarudi majumbani.
Yeah.
Kwa Rhino alikutana na Chidi kule. Mimi sikuwa namjua Chidi. Na Chidi wakati alikuwa anaitwa Benzino.
Okay.
Sio Chidi Benz.
Yeah, Benzino nakumbuka Benzino nini ya.
Alikuwa anaitwa Benzino.
Yeah.
Kwa mmoja kati ya watu waliomshawishi, sio nimelala tu niko home. Nashangaa ameingia sasa kutoka huko Mabilikanas mawapi hapo. Yaani nilikuwa nimechill tu kwenye coach nimelala, akaja bana, yeye mshikaji wangu anaitwa Benzino na nini na nini. Ah, Benzino vipi bana, poa poa, shikamoo na nini na nini. Yeah. Sasa ndo nikaanza kuzoeana na Chidi, nikaanza kumsikia anavyochana na freestyle. Nikasema yeah, you got something. Ana kitu anacho kikubwa sana. Kwa ni moja
Hana single hata moja iliyotoka hewani hapo.
ana single hata. Kwa hiyo nikamwambia vipi, anaitwa Benzino. Sasa mimi Benzino namkumbuka ni mmoja kati ya waliokuwa wamiliki wa gazeti la The Source.
Yes.
Enzi zile nyuma unajua kulikuwa na Right On Source na magazeti mengine Marekani.
Yeah.
Nikasema huwezi kujiita jina la mtu mwingine kama una focus. Sababu unaweza kujikuta umekuwa mkubwa alafu ukawa na jina la mtu kulibadilisha likawa kubwa, ikawa ngumu. Kwa afadhali ujaribu kuangalia utaratibu wa kubadilisha jina. Lakini wakati ule mtaani kwao walikuwa wanamuita Chidi kwa sababu yeye ni Rashidi.
Yeah.
Nikamwambia unaweza ukaikata hiyo ambayo unayo, hiyo Chidi yako ikabaki kwa sababu mtaa unakutambua kwa jina hilo, na Benzino yako ambayo sasa hivi watu wamezoea, ukaikata hiyo Benzino ikatokea Benz. By the way, Mercedes Benz ndo classic car in the world. Kwa hiyo utaipimp hiyo ikakaa vizuri na nini. Kwa hiyo baadaye ndo akajiita Chidi Benz. Kwa kipindi kile sasa Chidi akawa maskani yake sana, anakuja kwangu, tunafanya fanya muziki, tunafanya nini na nini, anapenda tu na nini na zile. Kwa hiyo nikawa nikianza kusafiri naanza kusafiri naye. Kipindi kile Chidi alikuwa anacheza kama bouncer kwa sababu muda wote ngumi 650 kwa sekunde. Umeelewa? Chidi sometimes anakaa mlangoni, tukienda kukusanya 200 200 kwenye chocho kwa chocho, maana kipindi kile tulikuwa tunapita kijiji kwa kijiji kama mbio za mwenge. Kwa hiyo nikienda na Chidi sometimes ana perform afu anaenda kwenye begi la hela na so alikuwa anafanya kila kitu, alikuwa anani back up, alikuwa ananilinda, alikuwa anashika hela, alikuwa na kila kitu. So ndio maana nampenda yule jamaa, ni hustler.
Okay.
Ni hustler. So nilikuja naye Musoma kweli Victoria.
Yeah.
Nakumbuka kwenye kigorofa pale kidogo.
Juu pale, yes.
Yeah.
Memories za muhimu sana.
Da.
Profesa, umefanikiwa kufanya kazi kwa ukaribu sana na producers legends wa hapa nyumbani, Master Jay and then Majani.
Yeah.
Kwa ufupi sana nataka utueleze kukutana na Master ilikuwaje?
Unafahamu zamani ilikuwa studio ya uhakika. Zilikuwa kadhaa, ilikuwepo Don Bosco, ilikuwepo Soundcrafters, ilikuwepo Mawingu ya Bon Love, ilikuwepo na MJ.
Yeah.
Sasa MJ kwa miaka ile ambayo sisi tunaanza kurecord, mimi nilishaanza kurecord Soundcrafters, nimeshafanya kazi na Enrico na ndio wa kwanza kurekodi single yangu ya kwanza.
Yeah. Okay.
Nakumbuka nilikuwa na wenzangu kina Killer B na Tuff GM, Ngoma Nago, unamfahamu Ngoma Nago yuko kwenye music.
Yeah, namfahamu DJ sasa hivi.
Yeah, ni DJ sasa hivi, yule ni mtoto wa babangu mdogo.
Okay.
Kwa hiyo ni kazini yangu, kwa tulianza naye, ndio single yangu ya kwanza nimerekodi mimi, Killer B na yule Tuff B. Inaitwa Right Stuff, tulirekodi kwa Enrico. Umeelewa? Lakini baadaye tukaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Mawingu of course nilirekodi ngoma ya pili na Tuff B, lakini seriously nilianza kufanya muziki na Master Jay nikiwa na HBC. Kwa hiyo HBC albamu yetu ya kwanza producer yake alikuwa ni Ludigo, ni mwenzetu ambaye tuko naye kwenye kundi, lakini alikuwa anakaa Philadelphia.
Oh.
Sasa alikuwa ni producer, akaproduce beats zake akiwa Philadelphia. Alivyotua hapa tu watu wote wakamlukia.
Okay.
Sababu kipindi kile huna hela ya kwenda kutengeneza nyimbo.
Yeah.
Alafu hatuna hela, hatuna chochote cha kufanya. Alipokuja tukamvuta akawa na sisi. Kwanza alikuwa na kina Bantu Pound, Soggy Doggy na Kasti.
Yeah.
Wakarekodi naye baadhi ya nyimbo, nyingine tukamuita sisi. Kwa hiyo album ya Funga Kazi yote alitengeneza Ludigo.
Beats zote yeye.
Beats zote amekuja nazo yeye, kwa hiyo sisi ndio tukawa tunachagua tu nyimbo hii Chemsha Bongo utafanya hivi, hii utafanya hivi.
Oh, okay.
Lakini yeye ana beats tu, hana studio. Kwa hiyo ikabidi tumuombe Master Jay tulipe studio. Sijui ilikuwa shilingi 8,000, sijui 15,000 ile kwenye container.
Ndio kwenye container zile lile.
Ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana. Ndio nilipomjua Master Jay sasa.
Okay.
Master Jay untouchable.
Eh?
Katoka kiwanja Jay. Yeye anawacheki nyewe mmekata lingi yenyewe. Hebu nendeni bwana, acheni miushe. Yeah. Master Jay bwana hatari sana.
Okay, sure.
Wakishua sana, wakishua, lakini alikuwa smart.
Okay. Yeah.
Na watu wengi nilikuja kuwajulia kwa Master Jay kwa sababu hata kina P-Funk wakati walikuwa na studio huko, lakini na wenyewe walikuwa wanakuja kwa Master Jay.
P-Funk akiwa anaimba ana rap na kundi lake la No Name.
Oh. Okay.
Hata kina Hashim nilikuwa nikiwaona wanakuja pale.
Ah, kumbe No Name ni la kitambo.
Ah, No Name la kitambo. No Name sisi tunashindana mashindano ya taifa mwaka 1994 pale Empire pale Empresso.
Mm. Eh. Eh.
No Name wameshindana, wameshiriki.
Majani na nani mwingine?
Majani nadhani na wenzake kina nani hao. Oh, nani?
John Maundi alikuwa pia au?
Ah, sio John.
Okay.
Nani huyu nani? Karabani.
Karabani wameanza naye tangu enzi hizo.
Enzi hizo. No Name, watoto wakishua sana wa AST hao.
Eh?
Ah, ni yai lina pilipili, lina kitunguu na pilipili hoho mzee, chana yai la kweli kabisa.
King, yeah.
Wale jamaa hatari.
Eh?
Walikuwa wengi, No Name. Wengine siwakumbuki sana lakini nawakumbuka kina P na watu wengine wote.
Okay. Yeah.
Mashindano 94, hata mashindano ya 95 ambao sisi Hard Blasters tulikuwa mabingwa kwa sababu ile ya 94 walishinda kwanza unit.
Mm.
Ya si Hard Blasters tukawa wa pili, watatu nadhani alikuwa Mr. Two na wale Dying Mob waliungana.
Okay.
Lakini mashindano ya mwaka 95 ndo tulishinda si Hard Blasters wakafuata wengine na vitu vingine kama hivyo.
Mhm.
So Master Jay nilimjua kwa sababu ya kurekodi albamu yetu ya Machozi nani Funga Kazi 2000 na Hard Blasters. Yeah. Ni mtu tofauti sana. Ni mtu tofauti sana, ni mtu ambaye anasimamia.
Yeah.
Na kwa sababu tulikuwa tunaingiza vocal tu, maana yake ni kwamba muda wake ilikuwa ni kusimamia tu kwamba watu waingize vocal haraka haraka. Alafu kumbuka kipindi kile hata studio yake ilikuwa ni analog. Maana yake kama mimi na Fanani na Wile tunaenda kuimba wimbo, maana yake tujipange watatu, pap pap pap.
Mm.
Unaimba verse ya kwanza inaungwa, wa pili, wa tatu, ukikosea wa mwisho mnaanza wote upya. Mazingira sijawahi ku experience ile.
Kwa hiyo unatakiwa uwe perfect.
Perfect. Kwa hiyo na mimi wakati natokea Tanga, sababu ile ya Shabongo nimerekodi nikiwa nafanya kazi Tanga.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukipanga Jumapili ijayo mimi nafunga safari kutoka Tanga na kuja Dar es Salaam.
Mm.
Dar es Salaam naanza kwa hiyo nakuwa nimeshafanya mazoezi ya kutosha. Nikishamaliza hata ikiwa saa 1 usiku lazima nipande fuso nirudi Tanga. Kwa sababu kesho sikazi.
Yeah.
Na mimi tulikuwa na Mobitel ile.
Mobitel hiyo.
Tena Mobitel ile ya Kadipoa, sio Mobitel ya Tigo.
Yeah.
Mobitel ile ya 0811.
Okay.
Kwa hiyo tulifanya mazingira magumu, kazi kwenye mazingira magumu sana. Master Jay kuna siku nimemsikia kwenye kituo fulani anahojiwa, anasema katika kipindi ambacho ali experience maisha tofauti ni kipindi kile.
Eh.
Hali ilikuwa mbaya sana. Una kiu mzee, unaenda chooni mzee, unakinga maji kwenye choo, unapiga pap, mnatafuta na miogo yenu miwili mitatu mzee, siku nzima mnarekodi album, hamna kitu.
I see.
Sisi tunafanya fanya kazi ndo kidogo vile vinasaidia hata watu wengine, kwa sababu tunaenda kundi zima.
Eh.
Tunaimba watatu lakini tuko kama 20 hivi.
Wote mnaenda.
Yaani si ndo washikaji wale, kwa sababu The Blasters ilikuwa kama family, kama Wu-Tang Clan.
Oh yeah.
Tunaimba watatu mzee, lakini wanaotusindikiza wa kutosha. Kwa hiyo ilikuwa kama clan fulani, kama ukoo fulani na vitu kama hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini Master Jay pia nikaja kukutana naye kwenye wimbo wangu, kwenye albamu yangu sasa solo project Machozi ya Yesu na Damu. Yeye ndo alitengeneza Bongo Dar es Salaam.
Oh yeah.
Ya, wakati ameshahama studio kwenye ile container akahamia kuna studio nyingine pale pale mtaani kwao pembeni.
Okay.
Ya, lakini siku ile nilimshangaza sana yule jamaa.
Kwa nini?
Alinipa beat, alitengeneza beat wakati anatengeneza sasa hiyo anatengeneza acha rudi hiyo ametengeneza Master J.
Mwenyewe.
Akanipigia beat pale. Hiyo Bongo Dar es Salaam jana iliyokuwa nayo nilitema madini mule ndani mpaka Jay akaogopa akasema, du, mbona beat yangu inapelea.
Eh?
Yaani unajua vocal ile imekaa kuliko beat.
Eh, kuliko biti.
Akabadilisha nyingine ikashindikana. Nikamwambia bwana bro, mimi nachelewa kwa sababu vocal umeirekodi imebaki.
Eh.
Utakuja kufanya wakati mwingine wewe mwenyewe ukiwa peke yako. Kwa siku ambayo ananipigia simu, bwana Jay, hebu sikiliza hii, ndo ananisikilizia sasa, kajifungia mwenyewe katengeneza beat kaipitisha kwamba iko sawa, ndo kanitumia ile Bongo Dar es Salaam naisikia kwa mara ya kwanza.
Ulijisikiaje uliposikia?
Ah, hatari sana.
Ukuamini sana.
Kwa sababu ile beat ilikuwa tofauti mno, beat ya Bongo Dar es Salaam. Yaani nilikuwa najiona kama sijaimba mimi, hata vocal yangu alivyoichezea na JD mule ndani na yaani niliona ni hit kabla hata sijaishika mkononi.
Mm.
Umeelewa? Kuona vitu kama hivyo. Sasa Majani ndo kila kitu. Majani alibadilisha of course muziki wangu wote.
Okay. Tutafika kwa Majani, nataka nibaki kwa MJ hapo. Nilikuwa nawaza naiwazia Chemsha Bongo. Kuna wimbo wa Busta Rhymes na Flip Mode Squad, I Know What You Want, yuko na Mariah Carey. Amekuja kutoa part 2 yake, Where I Belong, yuko na Mariah Carey tena, lakini story ya video ya mwanzo na ya sasa hivi vinaendana baada ya miaka 18. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwaza nikasema, Bongo Dar es Salaam ilikuwa na story ya zamani, unajua utapeli wa zamani ule.
City Center ofisi mtu aliposimama.
Lakini sasa hivi kuna umission town mwingi sana kutokana na mabadiliko ya teknolojia na vitu vingi, maisha yamechange. Nikawa nasema what if professor akaja na version ya Bongo Dar es Salaam leo? Nahisi kama kuna vitu vingi sana utazungumza, yani kuna Maslay Queen, kuna hiyo hela Ile hela nitumie kwenye hii namba. Kuna utapeli mwingi sana umebadilika siku hizi.
Yaani unajua kilichotokea, na Mungu aendelee kutuongoza tu, kwa sababu kuna siku, sio leo, muda mrefu sana, kuna siku moja nilikuwa na Mr. Ebo marehemu.
Yeah. Okay.
Unajua marehemu mimi ndo nilimkutanisha na Ludigo pia, hadi anatoa mimi Masai bwana, anatoa nilikutanisha yeye na Wagosi wa Kaya na Ludigo, yani wakafanya hadi album na nini na nini. Kuna siku nilikuwa na rekodi sijui album gani, sijui kabla hajafariki Mr. Ebo. Kaambia hivi professor, nimetoa single yangu nayo imehit. Kaambia hivi professor, alikuwa anapenda sana utani jamaa. Hivi kwa nini bado unajisumbua kutengeneza nyimbo mpya? Hivi kwa nini yale mabombo Dar es Salaam yale usiyarudishe huku mzee, ukapiga video mzee, ukamaliza mchezo ukawa unakula hela yako? Nikamwambia sa talent haiendi hivyo.
Yeah, kweli.
Vile vimebaki vya zamani na vitaweza kutumika time yoyote. Kina Bob Marley wana nyimbo zao zingine mzee hazijawa released mpaka leo, kina Tupac wana ngoma nyingine zitatumika tu. Lakini ngoja tuendelee kuistretch akili iendelee kufikiria zaidi na vitu vingine kama hivyo.
Sure.
So kuna watu wengi walinifuata na wakiniambia kwamba hivi kwa nini usitengeneze remix? Hata juzi kama wiki moja na nusu Majani aliniambia kitu kilikuwa kikubwa sana. Alichagua baadhi ya nyimbo zangu kama mbili, akaniambia hivi professor, nimekaa hapa nafanya mazoezi. Alikuwa gym kama saa 12 12 jioni. Akaniambia yani niko gym nikakuwaza wewe. Yani hapa ameweka manondo yake chini ananiambia mimi nimekuwaza wewe, hivi kwa nini tusitumie nyimbo yako ya zamani hii tukamuingiza Rapture hapo tukatengeneza story ile, yani zile story zetu hizo hizo za elementary, nikusaidiaje na nini.
Yeah.
Yani watu wanakumbuka tena vile vya zamani vile, au tuchanganye sio Chemsha Bongo imefanya. Kwa hiyo kila mtu ananiwazia mema sana kwenye hivi vitu. Na mimi kuna siku moja nilisema tuna tatizo moja sana nchini la kuweka historia ya kazi tulizozifanya. Kwa sababu dunia sasa hivi inazidi kwenda mbele. Na kuna ngoma kama Chemsha Bongo watoto wa sasa hivi mwaka 98 hawawezi kuzijua. Lakini ni ngoma classic zinazoweza kuishi miaka yote.
Kweli kabisa. Of all time.
Wewe umeongelea Bongo Dar es Salaam, ni ngoma ambazo zinaishi miaka yote kutokana na mazingira, lakini mazingira yanabadilika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wengi wananishawishi sana nijaribu kuangalia utaratibu mzuri wa kuzirudia hizo ngoma. Lakini ngoma zenyewe sasa hivi zimeshakuwa kubwa hadi mimi zinanishinda.
Kabisa.
Yaani siwezi kuamka tu ghafla hapa nikasema nirudie Bongo Dar es Salaam. Lazima nipate watu wenye akili kama wewe, tukae chini tuone tunaifanyaje ili make sense.
Yeah.
Lakini kwa akili zetu hizi za kawaida tunasema mimi mwenyewe naogopa hata kuivaa ile, hivi nitaichokonoa hii ngoma naanzia wapi?
Yeah.
Kwa lazima mpate mtu mwenye idea perfect, yani kama mnaishoot video perfect, kama mnaibadilishia story perfect na watu tutakaoshirikiana nao perfect, ili tufanye kitu kiwe bora zaidi. Tusije tukafanya tu kwa sababu ya mazingira alafu tukajikuta tunaharibu hata ile.
Kabisa. Alafu kaharibu.
Yeah, hiko ndo kinachoogopa.
Yeah. Kana, yeah.
Lakini tumepata mawazo mengi sana. Kina Mike Tio ashaniambia nataka tushoot nyimbo zako za zamani. Kina Anskana, kina nani, lakini how tubadilishe mashairi tufanyeje, ndo nahitaji kufanya kitu. Sasa hivi kwa sababu nina hamu ya kufanya muziki mzuri zaidi, wacha niendelee na ninachotaka kukifanya. Alafu siku tukiamua kuirudia hiyo project, naamini tutakuwa na akili nzuri ambayo tutaweza kuifanya hivyo, lakini naamini siku moja nitafanya.
Yeah. Machozi, Jasho na Damu. Classic album. Huwezi kuskip track ya kwanza mpaka ya mwisho.
Mpaka interlude.
Mpaka inter kabisa. Mi nataka tu nijue process ya kuikamilisha ilikuwaje. Nahisi kama jina lilivyo ilikutoa hivyo vitu, Machozi, Jasho na Damu.
Niliumia kwa sababu ile album nimerekodi pia nikiwa natokea Tanga mwaka 2000.
Oh, okay. Kwenye kazi ya tango ulikaa miaka mingi kumbe.
Nimerekodi 98, nilianza 98 mpaka sababu hadi Chemsha Bongo nimerekodi kule, na Chemsha Bongo tumerekodi 98 99.
Okay.
98 mpaka 2004 na 5.
Aha.
Kwa hiyo yani hiyo kazi imekutana na albamu tatu nzito. Sababu 98 99 tumetoa Funga Kazi.
Yeah.
Mwaka 2001 nimetoa Machozi Jasho na Damu. 2003 nimetoa Mapinduzi Halisi. Kwa pale ndo nikaanza kuyumba yumba kazini, kwa sababu nikaanza kuona kama huku kuna nilipa zaidi kuliko huku.
Oh yeah, show nini, matua.
Kwa hiyo machozi ya show na tour, lakini Machozi na Jasho, Machozi Jasho na Damu ni kweli iliniumiza sana, kwa sababu kama ninavyokuambia njia ya kurekodi ilikuwa ni hiyo peke yake.
Okay.
Lakini hiyo sasa ikabadilisha upepo. Majani, uwezo ukaamini, Majani na kina Kalapina na Chisi kazini wake, kina Hashim Dogo. Kuna wakati walikuwa wanafunga safari kutoka Dar es Salaam wananifuata mimi Tanga. Yani kwamba nishakuwa sasa, bana huyu jamaa kipusa huyu jamaa, mimi wiki ijayo bana siji daba. Bwana njoo, naambia siji. Kwa jamaa wanawasha ndinga hapo wananifuata kule kudiscuss nini tutafanyaje na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Ilikuwa ni album ngumu sana, lakini ni album ambayo nilijitoa kwa moyo mmoja kwa sababu nilikuwa natafuta na kiu ya mafanikio. Na unajua kama mimi kwenye kundi la Hard Blasters, mimi sio founder wale waanzilishi. Mimi nilialikwa tu kwenye lile kundi.
Yes.
Unajua hata ile album tulivyoitengeneza, ingawa mimi nilikuwa nimetunga nyimbo 5 kati ya zile 10 na ngapi za kwenye album.
Mm.
Nyingi nilikuwa nimetunga verse tatu tatu, lakini ilibidi ninachomoa nyingine kama Mom Sap, nachomoa verse ya katikati anaingia Fanani, au kubwa kuliko ndio ile Mr. Teacher kaingia, au nusu pepo nusu kuzimu. Kwa hiyo ni Machozi Jasho na Damu nilikuwa na hasira na vitu vingi ndani, lakini nataka nionyeshe dunia kwamba ile Chemsha Bongo na zingine tulizotoa hatujabahatisha. Kwa hiyo nikawa na mazingira magumu sana kufanya album ambayo ni bora.
Mhm.
Yeah, na nashukuru Mungu ni moja kati ya album classic kabisa ambazo zimetokea. Lakini pia nilijitahidi sana kushirikiana na vijana wengi wa wakati ule. Wengi nilioshirikiana nao nilikuwa nimewasikia once au twice.
Mm.
Mtu kama JMO kipindi kile hana hata single pale. Lakini nilimsikia siku moja kule John Dilinga alikuwa na show yake kule Masai Club na vijana pale ukumbi wa vijana Kinondoni. AY mzee nimemkuta AY ana njaa na kipanki kama Msomali, kama Captain Phillips. Siku namwambia nataka uingie kwenye ngoma yangu, nikamkuta siku moja kule Kitega Uchumi kule gorofani kule.
Yeah.
Ananisubiri kwenye ngazi afu kashameza mashairi yote mistari 16 imesimama hivi. Kwa mimi na njaa na nawashirikisha wana njaa.
Yeah.
Yaani lazima ilikuwa lazima itoke. Kwa hiyo kina Mariam Complex kwenye nawakilisha ile na vitu vingine.
Okay.
Babu Ayubu humo ndo tumemdaka. Unajua watu wanajua ile Babu Ayubu mule kote kwenye ndio mzee ndio kaingiza yeye.
Mm.
Lakini zile interludes zile sauti zingine yule ni Seki. Ni Seki yone.
Ah, Seki umo pia.
Seki ndo alikuwa kama master wa Babu Ayubu.
Okay.
Zile interlude zote kwenye Machozi Jasho na Damu ni Seki. Zile haule si simama si kwenye Machozi na Salamu bibi.
Okay. Mimi nilikuwa najua ni Ayubu mwenyewe anageuza.
No, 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 no.
Okay.
Yule ni Seki. Haule amka si salamu bibi na babu yule ni Seki, yule ni Seki.
Yeah. Seki yule.
Kwa wengi baadaye baada ya Babu Ayubu zile akahit na ndio mzee watu wakajua zile ni Babu Ayubu, lakini nyingine ni Seki. Babu Ayubu alikuwa influenced na Seki.
Na Seki, yeah.
Kwa hiyo Seki aliplay part kubwa sana. Interlude zote alifanya Seki.
Mhm.
Kwa hiyo mazingira yalikuwa magumu sana, lakini nashukuru Mungu kila kitu kilikuwa poa. Tukashirikisha Hard Blasters mule ndani kundi langu, kwa sababu wenyewe niliwaambia bana tuendelee na mzigo, wakaniambia bana tutaendelea, wakawa slow, lakini mimi nilikuwa na kiu.
Yeah. Sure.
Ndio maana unaona hata sasa hivi bado mimi naendelea, lakini wenzangu kama bado wananyata.
Ona mambo, yeah.
Lakini sasa hivi nimewapa tena, juzi nimewapa assignment tena.
Ah.
Jamani mtaniambia nini ndio hili hapo. Bado tu mnajiuliza. Kwa nadhani muda sio mrefu sasa hivi tutarudi kama group, tutatoa tena. Najua watu wana kiu na Hard Blasters.
Zali la Mentali. Video yake ilikuwa ukiangalia unatamani yale maisha ya mle ndani. Kwanza moja, sema video za kwanza kwanza za Bongo Flava kali, clean, nguo, wasichana waliomo mle, Najis Mohamed, lakini pia yule ambaye alikuwa na mzigo pale nani ambaye unaona si kama yupo yule.
Yeah. Yeah. Hatari.
Lakini nataka nijue Zali la Mentali ilikubadilishaje kimasilahi kuingiza pesa?
Niseme ukweli tu, moja kati ya video zilizoleta mapinduzi ya ukweli ya muziki Tanzania ni Benchmark kwa kupitia wimbo wa Zali la Mentali.
Yeah. Mm. Yeah.
Nadhani kwa kipindi kile kulikuwa hakuna wimbo ambao una story ambayo inaendana na video na inaleta uhalisia mpaka mtu akiangalia, yani hata akiwa mtu Mchina anaelewa huyu jamaa anasema nini.
Mm. Yeah.
Yani video ilikuwa inasema na vitu kama hivyo. Lakini Zali la Mentali na bahati nyingine, hakuna wimbo ambao umekuwa mixed na mastering ya hatari ambayo P-Funk aliifanya kama hivi.
Sijui alifanyaje mdachi pale.
Bwana, yani katika juzi nimeongea naye nikamwambia tena, mzee unajua hujawahi kumix ngoma yoyote kama Zali la Mentali.
Kuanzia beat mpaka vocals.
Yani pia alifanya sasa ikatokea hiyo chemistry ya video na audio ikawa vile.
Yeah.
Kwa hiyo big shout out kwa Sister Rita ya Benchmark Production.
Na ndio alikuwa mpya kabisa naye bado.
Ndo ana vifaa vipya, ameajiri watu wengine kutoka huko magharibi, sijui Togo, sijui wapi huko.
Yeah. Ah.
Madirector walikuwa sio hapa. Kwa wale walikuja kutubadilisha sana, wale kina Alex kina nani walikuwa Benchmark ilikuwa timu kubwa sana.
Okay.
Ndio video. Sasa wenyewe walifanya hadi ile nini ile mnaita audition ya kutafuta wale mama.
Yeah.
Mimi sikuwa namjua Nagis.
Okay.
Lakini wenyewe walikuwa wanajua connection ya mamodo manana nani wanaopatikana. Kwa hiyo wakaletwa pale kina Nagis, kina nani. Bahati nzuri nakutana na Nagis. Yaani Nagis alishinda kitu kimoja tu.
Yeah.
Yaani tunamleta tumsikilize hivi ile ngoma anaimba yote.
Anaijua vizuri.
Alafu kanyooka kama moja hivi. Unajua bwana yani sasa hapa kuna audition gani Rita bana, hebu acheni kutuzingua.
Kashapita huyu.
Mzuri amesimama, kijana mdogo mbichi, yani hatari sana.
Yeah. Ah, alikuwa moto wewe. Yeah.
Alafu ameclaim, yani sio kwamba tuanze kumfanya tena akasikilize.
Yes.
Anajua lines kibao. Oh maskini koma, tafadhali ngoma gani? Kasema Mungu wangu.
Eh.
Yeah, na yule mwenzake nani yule ambaye alikuwa akifanya hivi mguu mzee nusu saa, unaweza ukaenda mjini ukarudi ukakuta bado anatingishika tu. Hatari sana.
Nature alichokifanya mle si cha kawaida.
Yeah, nilikuwa naongelea majani lakini Nature alifanya kitu cha ajabu sana mule ndani. Chorus ambayo siwezi kuelezea vizuri kwa kweli.
Sure.
Sema Nature alitusumbua kidogo, unajua nini?
Kwenye nini?
Kwenye video.
Oh.
Wamekuja benchmark pale na watu wao wanani wanataka kumpaka makeup Nature. Eti mnanipaka poda mimi. Inanikumbusha mbali sana sasa. Nature mzee kutoka TMK mnataka mumpake poda. Watu no, hauwezi kwenda hivi hivi. Basi mimi si shoot, mimi si shoot, mimi. Watu Nature, tulia basi, mambo sasa ndio yanabadilika hii.
Eh.
Yeye kapakeni mademu bana, mimi mnanipaka. Nature alitusumbua mzee.
Ah.
Mpaka kumtuliza Nature ale poda, da ilikuwa shida sana. Tumemsomesha sana. Lakini ni hizo stories yani nikimwambia sasa hivi anacheka.
Yeah.
Sasa hivi anatulia mwenyewe mzee, anafanya video anapigwa poda. Mwambia sasa zamani ulikuwa unakataa nini?
Kwa sababu nadhani walizingatia sana hiyo kitu, kwa sababu ukiangalia kwenye ile sehemu yako huko na toroli, kuangalia uso hivi, kuna lile jasho lile ambalo liko clear lile.
Sasa zile zote yani unajua wale jamaa mpaka jasho alikuwa analitengeneza.
Ah.
Piga sijui vitu gani vitu gani, ukikumwagia maji wapi? Yaani unaona kama ndio maana nasema yale mapinduzi makubwa sana.
Yeah.
Ile mzee mtu yani inatweta kabisa, jasho linanitoka, watu wanalia, ile watu wananionea huruma, unajua da mtu mzima kapigika kweli kweli.
Yeah.
Walitengeneza ya majasho manini nini, wakitaka ung'ae unang'aa, wakitaka da, moja kati ya video bora kabisa kwa kweli.
I see. Kama ambavyo unafahamu kwamba stories of Professor Jay na muziki wake na album zake tunaweza kukesha kuongea hapa. Nagusa vitu vichache tu na vya muhimu. Tunapata break fupi, tukirejea kuna mengi zaidi ya kuongea na tutakuja pia kuzungumza ya leo. Wafahamu ana ngoma yake mpya Utaniambia Nini, kuna mengi zaidi yanakuja, kwa hiyo endelea kuwa hapo kwenye Chill na Sky.